Wako unatumulikia wote, wema na wabaya, unaleta mvua kwa watu wote. Mwanga wako unatumulikia wote, wema na wabaya.
Bwana, baraka za mbinguni zote tiririsha. Bwana, kwa watu duniani kote tiririsha. Bwana, baraka za mbinguni zote tiririsha. Bwana, kwa watu duniani kote tujazie mpaka zijae. Top, top. Tiririsha baraka na neema. Top, top. Tushushie mpaka zimwagike kote tulipo, tujazie mpaka zijae. Top, top. Tiririsha baraka na neema. Top, top. Tushushie mpaka zimwagike kote tulipo.
Jambo baya twaomba Bwana lipite mbali, kwa mapenzi na wema wako tutashukuru, kwani wewe Bwana muweza yote. Umetuumba kwa mkono wako, kwa mfano wako, kwani wewe Bwana muweza yote. Umetuumba kwa mkono wako, kwa mfano wako.
Bwana, baraka za mbinguni zote tiririsha. Bwana, kwa watu duniani kote tiririsha. Bwana, baraka za mbinguni zote tiririsha. Bwana, kwa watu duniani kote tujazie mpaka zijae. Top, top. Tiririsha baraka na neema. Top, top. Tushushie mpaka zimwagike kote tulipo, tujazie mpaka zijae. Top, top. Tiririsha baraka na neema. Top, top. Tushushie mpaka zimwagike kote tulipo. Ziwafikie baraka zako na wagonjwa kule mawodini, neema ya utakaso wako na upako wako uwafike kwa walio ofisi, Washushie na koto top. Kwa walio majumbani washushie na koto top. Kwa walio mitaani, Washushie na koto top. Kwa walio safarini washushie na koto top. Teremsha tupokee wanao tulio hapa. Teremsha tupokee wanao tulio hapa.
Tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu tunasahau ya kwamba hizi ni neema.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu.
Ee Mungu Mwenyezi, utusikilize na uwajalie watumishi wako hawa wa kituo hiki uliowaangaza kwa mafundisho ya imani ya Kikristo, watakaswe kwa nguvu ya sadaka hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Elimu tunapata kwa gharama kubwa, tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu.
Bwana awe nanyi.
Tunagundua vitu vipya bora na vya kisasa vya kuvutia, eti teknolojia yetu imekuwa wapendwa.
Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi.
Kweli ni vema na haki, tena la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba ulio mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu.
Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Turudishe sifa, utukufu na enzi kwa Mungu aliyetuumba, na tuwe na hofu kwake, kwani yeye anatupa yote.
Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi
Tunayaweza yote katika yeye peke yake.
hukuabudu na
Tunayaweza haya yote ni kwa yeye atutiaye nguvu kweli.
mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi.
Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe, tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Piga makofi, piga vigelegele, piga makofi. Yeye ndiye nguvu yetu. Yeye ndiye ngao yetu. Yeye ndiye shibe yetu. Yeye ndiye Mungu wetu.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Yeye ndiye nguvu yetu. Yeye ndiye ngao yetu.
E Bwana, wewe mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye ndiye shibe yetu. Yeye ndiye Mungu wetu milele. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, akachukua mkate akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Piga makofi, piga vigelegele, piga makofi.
utakaotolewa
Yeye ndiye shibe yetu. Yeye ndiye Mungu wetu. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Piga makofi, piga vigelegele, piga makofi.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Yeye ndiye shibe yetu. Yeye ndiye Mungu wetu. Milele.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha uokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa Mamoja.
Umekesha nami daima, usiku na mchana. Dirisha neema Mungu
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Mairura na wapendwa wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu mbinguni. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Nasema asante, asante Mungu, tiririsha kwangu neema zako. Asante Bwana kwa wema wako, tiririsha kwangu neema zako, uzidi kunijazia baraka zako.
Na sasa kwa kupitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, kama tunavyowasamehe waliokukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ulisema siwezi kunyanyuka, ulisimama nami ukanyosha mkono, ukatengeneza njia, ukaondoa baraka.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Nasema asante, asante Mungu, tiririsha kwangu neema zako. Asante Bwana kwa wema wako, tiririsha kwangu neema zako, uzidi kunijazia baraka zako.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Nayo amani ya Bwana iwe daima nanyi. Sasa tutatakiana hiyo amani ya Kristo kusemezana. Utamgeukia mwenzako na umwambie, weka bidii upate nguo zote na uwe na amani.
Moyo wangu umefurikwa na furaha isiyo kifani, umenipa hekima, maarifa, nitende daima yaliyo mema, na upendo usio na kikomo, niwapende jirani zangu. E Mungu,
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu, na heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Nao mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Nimekuja kutambua ya kwamba tu safarini, safarini ya kuelekea juu mbinguni.
Yangu nikueleze kuhusu pale twaelekea, wacha mimi nisimulie yale yatakayojiri. Nitaimba bila kusita, cheza cheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni nitajawa na raha ya milele. Nitaimba bila kusita, cheza
Ya hapa duniani yapaswa kunielekeza huko juu mbinguni.
Maskini nitasaidia, magonjwa nitatembelea, neno lako nieneze, ili nifike kwake Mungu. Nitaimba bila kusita, nitacheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele. Nitaimba bila kusita, nitacheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele.
Amri zako kumi mimi nitazifuata, amri za kanisa sitavunja hata moja.
Mungu nipe nguvu, nivumilie hayo, natamani kufika kwako, nijiunge na mwanao. Nitaimba bila kusita, nitacheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele. Nitaimba bila kusita, nitacheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele.
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao tena mengi.
Ewe Bwana Yesu uliyenitangulia, niweke kuume kwake Mungu Baba yetu.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anayeishi na kutawala milele na milele.
Nitaimba bila kusita, cheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele.
Basi kabla ya baraka ya kufunga ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru wote ambao mliweza kuja kuhudhuria misa hii ya Jumapili hii ya leo hapa kanisani.
Nitaimba bila kusita, cheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele.
Kwa majina ninaitwa Father Bernard Mbugua Maguta. Bernard Mbugua Maguta ni padre Passionisti na anafanya kazi Kericho Diocese hapo Sotik Parish, lakini sio Sotik Polyclinic Center.
Hakuna ubaguzi, ufisadi hakuna, hakuna matajiri, hakuna maskini.
Kwa hivyo Father John akaniomba niweze kuja na kusaidiana naye kipindi hiki cha Kwaresma na kisha ikiwezekana wakati wa Pasaka. Kwa hivyo nawaalika wote huko Sotik, ikiwa unahitaji siku mbili tatu au siku moja ya kufunga, njoo tukae na wewe pale Sotik, ndio tunakuacha pale.
Nitaimba bila kusita, cheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele. Nitaimba bila kusita, cheza nao malaika, nitakapofika huko mbinguni, nitajawa na raha ya milele.
Kabla ya kuja hapa nilikuwa huko Nakuru Diocese, parokia moja inaitwa Simon Peter Turi, na huko Simon Peter Turi kuna watu fulani waliniomba nifikishe salamu zao, kwa maana waliniambia hapa ndio kwao. Kuna kituo kimoja kinaitwa St. Paul Sagaitimu, na huko ni nchi ya Wakisii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao tulikuwa tunahudhuria na wao huko, siku niliwaaga tarehe 3, waliniambia Father, ukifika Ichuni usalimie Wakristo wa Ichuni na uambie tutakuja Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo muandae Pasaka kwa ajili ya wale ambao wataweza kutoka, muende muwatembelee tena huko St. Simon Peter Turi, kituo St. Paul Sagaitimu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu. E Bwana, uwabariki watu wako hawa wanaotarajia kupata zawadi ya rehema yako kupitia ufufuko wa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na uwajalie ili watakaotamani kwa uvuvio wako wapate kwa ukarimu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuende na amani ya Kristo. Tumemaliza misa yetu ya Jumapili hii ya leo. Tuendelee kusimama.
Tunakuja na zawadi kidogo, twakusihi sana Mungu Baba, pokea mikononi, tunaleta mavuno Bwana Mungu, pokea, tunaleta na fedha Bwana Mungu, pokea, tena divai nakuomba upokee, tunaleta mavuno Bwana Mungu, pokea, tunaleta na fedha Bwana Mungu, pokea, tena divai nakuomba upokee. Nafsi zetu zote mali yako, tupokee sisi. Ee Bwana, utujalie afya, uzima na baraka. Nafsi zetu zote mali yako, tupokee sisi. Ee Bwana, utujalie afya, uzima na baraka. Tunaleta mavuno Bwana Mungu, pokea. Tunaleta na fedha Bwana Mungu, pokea. Tunaleta divai nakuomba upokee. Tunaleta mavuno Bwana Mungu, pokea. Tunaleta na fedha Bwana Mungu, pokea. Tunaleta divai nakuomba upokee.
Asante Yesu
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Umetuokoa kwa kuwa wewe yu mwema. Umemwaga damu yako kwa kuwa wewe yu mwema.
Okay. Mpenzi msikilizaji, jua kwamba hiyo ni BESS TV, yani Best manake ni Brahma Entertainment and Sound System.
Tunakuabudu Yesu
Kwa kuwa wewe yu mwema, kwa kuwa wewe.
Kusifu Bwana kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Hapa mpenzi msikilizaji, unasikiaje? Hao ni Gospel Nation ikiongozwa na Nepstar Mila pamoja na Simon wakikuletea wimbo tamu kama huo. Sisi wana BESS TV ni kufanya kazi ya mixing.